Amos Juma na professionally mimi ni mwalimu wa Kizungu na fasihi ya Kizungu ama inaitwa literature. Na mbali na kukuwa mwalimu, mimi pia ni coach ama mkufunzi wa football ambaye nimetrain as a coach. Nina coaching certificate ya FKF. Bado nina ndoto za kuendeleza kwa sababu ndoto yangu pia ni kufika CAF B and above.
So sasa una hold certificate gani?
Saa hizi niko na CAF D.
Oh, sasa ni CAF D.
CAF D.
Goseta, umeona uliandika very long post pale. Ilikuwa emotional Facebook kutoka Goseta. Na sijui ilikuwa Goseta for how long? How long did you stay at Goseta?
Nilikuwa Goseta for 8 years. This was the ninth year. Ningefika mwezi wa 9 ningefikisha 9 years.
Mwezi wa 9 2024.
2024. Ningefikisha 9 years kwa sababu nilijoin huko 2015 September tarehe 2.
Kama TSC.
Kama TSC employee. Nilifunza huko. Na officially nika join the football coaching team third term hiyo hiyo ya mwezi wa 9 2015. Nikiwa na mzee alikuwa anaitwa Orlando, mzee kutoka Butere. Aliyekuwa ameandikwa kama coach.
Naam.
Yule coach baadaye alienda St Anthony's na alipoenda St Anthony's akaniacha na team.
Okay. So umekuwa Goseta for tangu 2015, umekuwa head coach pale Goseta.
Tangu 2015 nimekuwa head coach pale Goseta.
Hiyo na long time bwana. Wewe ni mzoefu. So hii Goseta. Now what transpired na hii transfer? Juu kulikuwa na rumor pale after ulodge appeal against St Anthony ati Mr. Cosmas Nabongola amekuona ni kama atakuchukua. That was in second term. Tena vitu zikatulia. How hii transfer ilikuja aje? Can you take us through?
Hii transfer ilikuja kama transfer ya kawaida ya TSC.
Naam.
Kwa sababu kwanza ilinikuta nikiwa uwanjani nikifanya trials ya Goseta Boys Januari. Ndiposa nikashtuliwa kuwa kuna barua yangu kwa TSC offices za hapa Kitale, na nikakimbia nikaiona, nikakuta ni barua ya transfer. Na kwa sababu mimi ni mfanyikazi wa serikali, kama polisi na wafanyikazi wote wa serikali huwa tunahamishwa. Anytime serikali inaona it's good tuhame tuende kwingine, inatuhamisha na hatufai kukataa. Especially ukipima uone environment ile unaenda, maybe unaweza kuwa na advantage kidogo. Inabidi usonge. Kwa mfano hapa ni karibu na nyumbani, nikitaka kwenda nyumbani ni dakika 20.
Oh, sawa sawa. Now, how easy or difficult was it kwa hiyo transfer? Juu umekaa, umesema umekaa Goseta. I think ulianza kazi Goseta na ni kama ulikuwa umebond na hiyo environment, kuna wachezaji umesign. Na au pengine umezoeana na watu pale pia community. How difficult was it?
It was very difficult ku accept kwa sababu kama ulivyosema nimezoeana na wale watu wa pale, wamekuwa marafiki. Mafans na neighborhood wamekuwa very supportive. Wamekuwa very supportive na ilikuwa very painful kuagana nao. Alafu pia team, nilikuwa nimetengeneza team nzuri. Uliona team ya last year ili lose 1-0, na out of hao watu, out of the whole team ni watu wanne tu waliondoka. Actually wale walikuwa wanaanza kwa team ni watatu waliondoka. Kwa hivyo team ilikuwa intact. Na pia nilikuwa nimeongeza vijana wazuri wakati wa trials na wakati nilifanya scouting yangu, huwa nafanya scouting December December mimi mwenyewe, alafu Januari nafanya ile form 1. So nilikuwa nimeongeza vijana wazuri kabisa kwa team. So ilikuwa very painful kuondoka na kuacha hiyo timu yote pia.
Oh, so it was a team built by you.
Yes.
Pengine kusaidiana na mwenzako pale anaitwa Sami.
Nyakwar.
Sami Nyakwar.
Yeah.
Na umemention kitu about scouting.
Yeah.
Na nataka nikuulize, how do you do your scout? Ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unafanyaje na ama wewe unafanyaje scouting yako? Do you have a network ama people ama ni hizi trials tu watu wanakuja alafu una identify mchezaji? How do you go about it?
For the 8 years nilikuwa huko Goseta, Kabla ya mwaka huu sikuwa mtu wa trials. Nilikuwa tu ninatembea mimi mwenyewe pale kuna games ama wakati wa holiday, wakati ninaenda marking ya exam, pia ninapata nafasi ya kutembea mitaa ya Nairobi. So nilikuwa nimeestablish relationship na macoach huko Nairobi.
Naam.
Pale nilijua ningepata wachezaji wazuri, so nilikuwa nazunguka especially Nairobi. Wakati Nyakwara alikuja pia akaniintroduce Nyanza huko, tukawa tunatembea huko Nyanza tukipata wachezaji wazuri. Pia nikawa na connections kidogo huko Coast, so nikawa natembea huko nikifanya hiyo scouting. So mostly nilikuwa mtu wa kuscout mimi mwenyewe, sikuwa mtu wa trials, kwa sababu nilijaribu trials wakati mmoja na out of karibu 50 trialists nilipata mmoja ambaye kumbe tu alikuwa anajikaza kwa hiyo trials. After kumuadmit akawa mtu mwingine ambaye hawezi. So nikasema trials hapana, mimi ni mtu wa kuscout.
Okay. We play. So Amos, wewe ni mwalimu vile umesema professionally.
Yes.
Na kwa shule hapa nimeona umekuwa coach. Kuna hii academics pia, jua ni mwalimu wa English literature vile umesema. How do you balance these things? You make sure at the end of the year uko uwanja, uko na mean score, na kwa class pia umecover syllabus na watoto wameelewa, wanafaa wapite mtihani.
Yeah, si rahisi, lakini kwa sababu mimi ni kielelezo kwanza kwa wachezaji wangu, kwa sababu pia wana the same kind of task ya kubalance masomo na michezo ama football yenyewe. Kwa hivyo number one inabidi nijikaze ili waone kuwa kama mwalimu anaweza kubalance masomo na kazi ya coaching, mbona sisi tusiweze? Kwa hivyo inabidi nijipange. Wakati mwingine inabidi niende nifunze usiku ili kesho kama nina michezo at least nikuwe free. Kwa hivyo tunasikizana hata na wanafunzi wangu nawaambia itabidi nichukue time yenyu ya preps. Kama unasoma chemistry saa hizi, hiyo chemistry isome kesho wakati wa lesson yangu kwa sababu sitakuwa. Kwa hivyo inabidi sacrifices kama hizo. Alafu pia wakati huu kama hii term sisi football hatuko busy sana, inabidi nimesukuma syllabus kabisa. Nitafute hiyo extra time nisukume kabisa ili next time saa zile sitakuwa most of the time, at least unakuta nimesukuma. Yeah.
Okay. So far, how has it been? Imekuwa aje hapa JOBO wanaita St. Joseph's?
Yes.
Yeah.
It has not been easy. As usual, whenever you go to a new station, lazima una take time ku acclimatize. Lazima pia inakutake time ku establish yourself as a person who knows football. Huwezi fika tu na uanze ku bulldoze your way. So lazima utake time, pole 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 pole, ndo uzoee environment. Kwa hivyo hata bado nina ng'ang'ana pole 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 pole. But challenges ni za kawaida. Hata nilipoenda huko Goseta bado ilinichukua muda na ilinichukua mwaka mzima ndiposa nikajiestablish. Kwa hivyo it has not been easy, but I believe I'm equal to the task. I believe pia kujenga hiyo team ing'ang'ane na opponents all over the county and the country haitakuwa rahisi, but I'm equal to the task. Yeah.
So hapa hivi wewe unajua si Goseta umesema wewe ndio ulikuwa head coach.
Yes.
Hapa vile umekuja, kuna mtu wako juu yako ama wewe ndio the main man?
Hapa mimi ndo head coach nikisaidiwa na mwalimu mwenzangu anaitwa Mwalimu John Imo. Alafu tuko na team manager wetu anaitwa Mr. Emmanuel Ondiki. Alafu sasa pia tuna mzee mzoefu ambaye sasa ni kwa sababu ya uzoefu wake yeye ndo yuko juu yangu akinielekeza kuwa tunaenda hivi tunaenda hivi, ili wakati atakapoondoka kwa ulingo wa coaching atakuwa ameniacha kama niko sawa zaidi.
Wewe
Mzee anaitwa Mzee Kibengwa, Moses Kibengwa.
Oh, Moses Kibengwa.
Mzoefu.
Oh, aha, na wewe nakubaliana ni mzoefu.
Yeah.
Quite a big team hapo uko nayo.
Yeah.
Nimeona umetaja karibu watu four so far.
Yeah.
Now, in terms of environment ya kumanage team ama coaching team, ukiangalia hiyo personnel, is it the same na vile ilikuwa Goseta? As in, do you have such a, kulikuwa na technical bench ndefu namna hiyo kwa Goseta?
Goseta haikuwa ndefu hivyo, ilikuwa ndogo.
Na hapa technical bench ni kubwa, lakini naona ina work to our advantage kwa kuwa kubwa. Tumeona criticism all over the media kuwa tuko na bench kubwa na hatutaweza ku manage vizuri, lakini kama venye umeona nimekuelezea kuwa tuko organized. Unajua mkiwa wengi na mkose organization ndio mtakuwa na chaos na mkuwe na shida, but tukiwa organized jinsi tulivyo, tukiwa na mzee pale juu yetu kama technical director of some sort wetu anatuguide, alafu mimi kama head coach, alafu kuna assistant coach wangu mwalimu na team manager mwalimu, alafu tuko na macoach pia wazoefu ambao wako chini yetu wakitusaidia kwa upande wa mazoezi, akina coach Were, akina coach Aswani, kina coach Dan wako hapo, tuko wengi. Kwa hivyo tumeifanya kazi ikawa rahisi kwa sababu pia tuko na team nyingi. Senior team tuko na team kama tatu, alafu under 16 tuko na team kama nne. Kwa hivyo inabidi tu tukiwa wengi hivyo kuzimanage inakuwa rahisi. Kuna wale wana deal na under 16, alafu kwa mazoezi yetu kuna wale wana deal na execution ya mazoezi yenyewe, alafu kuna wale tunafanya management na supervision kuona vile mazoezi yanafanyika, programming na kujiassign. Pia kuna wakati mwingine tu inabidi tuna train in departments. So unakuta leo mimi ni kama midfielder nina train midfielders, coach Were ana train defenders, pia tuna coach Masonic ambaye ni defender pia ana train defenders, ama yeye leo ana train strikers. So inakuwa rahisi kabisa ku train in departments. Kwa hivyo tumetumia our numbers to our advantage.
Okay.
Yeah.
Okay, so now that the team is big, of course, philosophies na ideologies differ to some extent.
Yes.
Now, how do you harmonize hizi different philosophies? Labda unaweza pata wewe Were ako na idea yake, alafu pengine tuseme Kibengwa anakuja na idea yake, alafu wewe ukuje na idea yako. How do you harmonize this ndio at the end of the day mtu asikie ni kama ameachwa nje ama ni kama ile idea yake imetupiliwa mbali?
Tuna advantage pia kwa sababu Were na Masonic wamekuwa coached na Kibengwa, ni watu wa St. Anthony's pale mpira wao. Kwa hivyo philosophy yao na ya Kibengwa ni moja. Mimi Kibengwa tumefanya na yeye Goseta kwa miaka 2 before nije hapa. Kwa hivyo tukasikizana tukiwa huko. Kwa hivyo wakati nimekuja ikawa rahisi kuharmonize hizo philosophies zetu, kwa sababu sasa ni philosophy mbili tu. Hii ya coach Kibengwa na ambayo ni the same na ya Masonic na ya Were na yangu, tukazi harmonize. Mkiwa wengi hivyo kudiscuss kila wakati mnaitana, hakuna mtu kumake decision yeye peke yake. Kabla mjatengeneza plan ya mazoezi, mnaitana, mnazungumza, mnaiharmonize. Kabla ya game mnaitana, mnazungumza, mkiwa na leader wenyu pale ambaye kwetu ni mzee Kibengwa. Tuna harmonize lineup, kila mtu anakuwa na input yake. Kwa hivyo hatujakuwa na shida kuharmonize hizo philosophies mbili.
Okay, sawa sawa. Now, administration wise kuna top man pale,
Yeah.
Mr. Chief Principal, Cosmas Nabongolo.
Yes.
Now, how key is he kwa hii team ya soka? You know, I understand kwa kila shule amekuwa football huwa ina thrive.
Yes.
Kama sijakosea, I think amekuwa Kapenguria, akakuja akakuwa Goseta, amekuwa St Anthony, na amekuwa St Peter's pale, na kila shule yenye ameenda, hata kama iko na hii culture ya football, ameinstill pale.
Yeah. Yes.
Now, how do you feel having mtu mwenye anapenda soka kukuwa top man pale kwenye ofisi ya principal, and how does it influence the team as a whole?
Number one, nina feel vizuri sana kukuwa na topman ambaye yeye mwenyewe ni mpenzi wa football, kwa sababu yeye ndo the main driving force na sisi wote tunamfanyia yeye kazi. Number two, pia ina motivate wachezaji kwa sababu he is very good at motivating both the coaches and the players. So inabidi tung'ang'ane ili tusivunje legacy yake ile amekuwa akiacha shule zote, kwa sababu alipoingia Kapenguria alikuwa wa kwanza kushindia Kapenguria Nationals, kwa sababu kabla ya yeye ilikuwa ni Chewoyet. Sasa ikabidi ang'ang'ane kuiondoa Chewoyet kama mabingwa wa Rift Valley yote.
Alafu ndio pia ajiestablish. Akakuja Goseta pale same, wakaenda nationals na hiyo culture ikabaki, japo ilikufa kidogo, tukaiamsha kidogo tena. Alafu akakuja St Anthony's, akaamsha St Anthony's. St Peter's the same. Kwa hivyo inabidi tung'ang'ane ili to live up to hiyo legacy yake.
Hii ni mwaka wa pili amekuwa hapa St. Joseph's. Last year I think walitolewa kwa semis za Trans Nzoia counties.
Yes.
So objective ya hii mwaka, nyinyi vile mmekaa mkaelewana, objective ni gani haswa?
Objective yetu mwaka huu ni kupeleka timu East Africa. Yeah. Kwa hivyo ni kuchukua kombe la nationals na tupeleke timu East Africa.
So
Pia tunajua si rahisi kwa sababu mimi ni mtu mmoja huwa sipendi kuwadharau opponents wetu. Najua si rahisi lakini tutajikaza.
So St Anthony hao ndio mabingwa wa Trans Nzoia kwa miaka mingi.
Yes.
Have been champions.
Yes.
I don't remember the last time yenye wako champion. How do you plan to ku upstage out kutoka kwa hii nini yao? Unajua ni kama hao wamekuwa hapo na ni wazoefu, bado kuna Mayoyo pale, Mayoyo ako season, kuna coach Wanyama pale, Wanyama pia wanajua kitu wanafanya.
Yes.
So what is the plan? How are you going to upstage hao jamaa na ni wazoefu na pia wako na tajriba, naweza sema hivyo.
The plan ni ku encourage tu vijana wapeane their best na wajue kuwa hawa watu hata kama wana uzoefu bado wanaweza pigwa kwa sababu wamepigwa in the past. Wamepigwa in the past. Hata mwaka juzi tuseme walikuwa lucky tu wakatoka hapa county na bao ya penalty, lakini kufika pale regionals wakapigwa na Limbukeni. Yeah.
Ulimbukeni mgani huyo aliopiga regionals?
Kabarnet.
Kabarnet, that is in 2022.
Yes.
Kulikuwa na allegations ati mumehaba watu wenye wanaitwa mamluki.
Yes.
Allegations zenye nimeona pale, kuna ile group ya Kenya Secondary School Sports group pale kwenye Facebook, watu wanasema ya kwamba mko na non students, alafu wametafutiwa nyumba, wamekaa pale nje wanangoja tu michezo zianze, alafu wakuje waanze kucheza michezo za wanafunzi. What do you have to say about these allegations?
Mimi nitasema kivyangu hata sioni kama hiyo issue ni sensitive kwa sababu mimi kama umefuatilia historia yangu, hakuna wakati nimechezesha non-student, na huu wakati hautakuwa wa kwanza kuchezesha non-students. Na pia principal wetu anatuambia kila wakati hayuko ready kuchezesha mtu mwenye hajui ni nani. Mtu yeyote kabla apige picha na yeye, tutaleta documents zake, yeye mwenyewe apitie date of admission, huyu mtu aliadmitiwa lini kabla acheze. Kwa hivyo nitasema yale maneno unasikia ni uoga ambao wenzetu wameanza kukua nao, na nitawa encourage kuwa wawache kupoteza muda waki create stories ambazo haziko, wafanye mazoezi. Ni propaganda kwa sababu sisi tunazijua sheria. Hata mwaka jana nilikuwa kwa case na opponents wangu, na hiyo inamaanisha siwezi kuwa tayari tena kukua mimi ndo napelekwa pale, ama kama nitapelekwa, nipelekwe nikijua mimi niko on the right side of the law, sababu nimesoma sheria zote na nikahakikisha kuwa wachezaji wangu wote wako on the right side ya hiyo sheria.
2019 umekuwa pale Kisumu Nationals under 16.
Yes.
I think ulipiga St Anthony kwenye finali ya county, ukaenda pale regionals, kapita through, kafika nationals.
Ya county.
I don't know, sijui ulifika level gani, siwezi kumbuka. Now hii experience yako pe nationals pale Kisumu ilikusaidia kivipi kama kocha, ama ulijifundisha nini pale 2019 yenye umekuwa una apply since then?
Nilijifundisha kuwa number one, mpira ni mazoezi. Mazoezi kwa sababu nilipofika pale nilitarajia nikuwe mimi ndo niko chini kabisa, nikaona kila mtu ni same level. Ukifika pale nationals kila mtu ni same level. Lakini pia kuna vitu kadhaa ambavyo ni kulenga kufanya objectives zako ama malengo yako yawe juu kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa coach mchanga, Kwa mwaka wangu wa tatu tuseme kukocha timu ya Goseta Boys, na objectives zangu kidogo zilikuwa za chini. Number one ilikuwa tu ni vijana wangu wapate hiyo jezi ya Coca-Cola. Number two ni wamefika nationals. Kwa hivyo mimi pamoja na wanafunzi tulipopewa zile jezi tu za Coca-Cola tukachanganyikiwa na tukawa tumesha achieve, tulikuwa tumesha overachieve. Kufika uwanja tulipoteza mpaka kwa timu zenye hazikufaa kutupiga kwa sababu tulikuwa overexcited na tumesha achieve already. Kwa hivyo nikajifunza kuwa in any competition lazima malengo ama objectives ziwe juu kabisa, ziwe juu. Yeah, fika the highest level possible.
Okay, tunasema sasa kama kitu kama stage fright ilikuwa affect hiyo 2019.
Stage fright kidogo na pia tuseme nilikuwa nimeshatosheka.
Oh.
Nilikuwa nimeshatosheka.
So ni kama wewe ilikuwa qualify nationals ikakuwa bash.
Ikakuwa basi.
Okay, so hii ni lesson yenye unaweza apply hapa juu St Joseph's.
Yes.
I don't know their history vizuri sana, lakini in the recent past hawajakuwa pale kwenye regionals na sidhani kama wamefika nationals, maybe in 15th rugby, not 15th, 7th rugby, that was in 2011, ilikuwa pale Kakamega.
Sevens. Yeah.
Now how are you going to overcome hiyo tumesema kutosheka na nationals peke yake, ndio tutoke pale nationals mpaka tufike pale East Africa? I think three teams make it to the East Africa, so that means you have to at least play the same and win your playoff.
Yeah. Yeah.
Now how are you going to overcome hii kitu unasema kutosheka?
Yeah, number one, kama nilivyokueleza nilijifunza pale Nationals kuwa lazima objectives zangu zikuwe juu. Kwa hivyo mwaka huu objectives zangu ziko juu kabisa. Ni more than kufika to nationals. Number two, niko katikati ya team ya watu hata kama shule yenyewe ama timu yenyewe haijacheza nationals ama kushinda hata county, lakini nina watu ambao wame win mpaka East Africa yenyewe ya kwanza kabisa on offer. Principal na coach Kibengo ndio walibeba hiyo. Na pia kwa hiyo team iliyobeba ni hawa kina Masonic na kina Were ndio walikuwa kwa hiyo team. Wako hapa wananisaidia kwa upande wa coaching. Kwa hivyo nina watu wenye malengo yao yako juu kabisa na wana experience ya pale. Kwa hivyo sina otherwise ila kushirikiana kuweka pamoja objectives zangu za kucheza pale juu na kuongeza tajriba yao ama experience yao ya kuwa pale.
Okay, sawa sawa. Na umetoka pale Goseta, principal ametoka St Peters.
Yes.
Kuna wanafunzi mlitoka nao zile shule zenye mlikuwa, ama mmeanza kubuild team from zero? Juu pia kumekuwa na hizo allegations kuwa mmetoka teams na mkaanza kuziharibu.
Hapa nilipo sina mwanafunzi yeyote wa Goseta ambaye yuko kwa timu yangu. Yule ambaye nimeona aliletwa tu na mzazi wake kama mwanafunzi wa kawaida, alitransfer kutoka huko. Coincidentally akawa pia anacheza mpira.
Yupi huyu?
Kunaye anaitwa Lionel.
Okay.
Alafu kutoka St. Peters sijaona mchezaji wa St. Peters.
Oh, so hakuna mchezaji yote kutoka St Peters. So mna build team kutoka mmeanza build team ilianza kujengwa last year na ilitoka zero.
Hakuna mchezaji. Team ilianza kujengwa last year na ilitoka zero.
So people should expect fireworks.